Kabila la Wahaya ni moja ya makabila makubwa hapa nchini hata kabla ya ujio wa koloni. Ni moja ya makabila yaliyokuwa na ngome imara za kiutawala zilizokuwa na jukumu la kulinda, kuongoza na kusimamia mila na desturi za kabila hilo. Kila ngome ya kiutawala kwenye kabila hilo ilikuwa na kiongozi mkuu aliyejulikana kwa jina la Omukama, kwa maana ya mfalme, akiwa na wasaidizi mbalimbali. Na licha ya kuja kwa tawala za kiserikali, bado viongozi hao wameendelea kuwepo wakishirikiana na serikali katika shughuli mbalimbali ikiwemo kusimamia jamii katika nyanja ya maadili, amani na maendeleo. Je, ipi nafasi ya viongozi wa kimila katika maendeleo ya jamii? Karibu katika makala maalum inayowashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa kimila, wa dini, wazee na jamii kwa ujumla. Jina langu ni Arnold Kailembo na hii ni TNTV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Karibu. TNTV imetembelea baadhi ya viongozi wa kimila ikihitaji kufahamu majukumu yao kwa jamii.
Majukumu ya chifu wa Kiamtwara ni kudumisha mila na desturi za Buhaya, kurudisha mambo yaliyokuwepo, watu wasikengeuke, kuweka katika maadili mema.
Bado mna watu wanaokubali na kuja na kupokea hicho ambacho mnataka kukifanya?
Ndiyo, watu wapo, kwa sababu kuna vizazi ambavyo vimepita, lakini kwa kizazi cha sasa hivi watu walikuwa wameshakengeuka na wameshavisahau. Sasa mpaka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ameweka mwamko kusudi na sisi tuweze kutambulika na watu warudishe maadili yaliyokuwepo. Tunamshukuru sana.
Jamii inawapokeaje nyie kama viongozi wa kimila?
Sasa hivi jamii inatupokea vizuri sana.
Inakuja kupata huduma kwenu?
Ndio. Wanakuja. Wanakuja wengi.
Ndio, nafikiri nyie mna nafasi gani katika swala zima la kulinda amani, maendeleo na swala la maadili?
Tunawahudumia.
Umuhimu wenu ni upo kiasi gani?
Umuhimu wetu ni kulinda maadili ya Mtanzania au ya Mhaya. Sisi kazi yetu kubwa ni kushauri. Sisi tunashauri, lakini pia kulinda na kuendeleza mila na desturi. Tunatatua migogoro midogo midogo. Inaposhindikana tunaiomba serikali tusaidie.
Mimi nipo kwa ajili ya kutoa ushauri kwa kurudisha mila na desturi, shauri watu kiroho na kimwili. Mtu
Okay. Na pengine jamii bado inawatambua kama ilivyokuwa zamani na kuwathamini na kupata huduma hizi kwenu?
Lakini tunaendelea kuelimisha. Kama sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu mmenifuata kuja kujua Mrangi ni nini. Watu watanitambua, watatambua Mrangi ni nini.
Kama viongozi mnafanyaje kuhakikisha mnaenzi hizi mila na desturi, jamii inayokuja kila kizazi inaelewa hizi mila na desturi?
Aha, nashukuru sana kwa sababu tupo tunajitahidi. Ni changamoto tunazipitia, lakini tunajitahidi kusudi kizazi kinachokuja kitambue kwamba mila na desturi kama zipo. Amerudisha heshima ya mila na desturi Tanzania. Mtanzania amejitambua, amerudisha mila zetu. Tuna haja ya kuendeleza mila na desturi zetu. Ndio maana unaona kwamba hata mama ameziendeleza na tunampongeza sana.
Dr. Prince Katega wa pili ni mmoja wa wanaharakati wa masuala ya mila na desturi za Mwafrika. Anasema mabadiliko ya teknolojia na mfumo wa maisha umekuwa ukipunguza nguvu za viongozi hao, huku akikumbusha jamii kuwa mila na desturi zinatakiwa kuenziwa vizazi na vizazi.
Lazima tuwaheshimu wa viongozi wetu wa kila ukoo. Kama sisi Wankango tunajua tuna mfalme wetu. Ukienda kila mahali Kiziba, ukienda Kianja, Yangiro, ukienda Biharamulo, Ngara, kila mahali yuko kiongozi wa jadi.
Ndio, unafikiri kuheshimiwa, kuthaminiwa kwa mila na desturi pamoja na viongozi wake kunaweza kukafanya kuishi kwa hizi mila na desturi, kwa sababu watoto na vijana wanaozaliwa leo watakuwa wakijifunza kwa sababu vipo?
Sio kufikiri, ninajua na nina uhakika, kwa sababu historia ndio ilivyo. Inabidi ujue your past, ulikotoka, uliko na ulikoelekea. Sasa mtoto wa sasa asipofundishwa, mambo mengine tu kunasema mimi, lakini kuna watu wamepigana kukataa mkoloni, msipowasema. Kwa hiyo watoto watajua mambo hayakuwepo.
Kwa hiyo lazima, na uhakika ulivyosema, hiyo ndiyo njia pekee ya kuturudisha kwenye ukuu. Hapa Kagera tulikuwa na jambo hapa. Mama mkuu wa mkoa Hajat amefanya jambo zuri. Ameanza program inaitwa Ijuka Omuka Festival. Yaani kumbuka nyumbani. Jenga Ulaya, Amerika, kokote. Moshi, Dar es Salaam. Nyumbani ndio kwenye mila yako. Sasa watoto wakiona tunawaleta nyumbani, wanaona, wanathamini, watajua ala, kumbe wazee wetu walikuwa wanamjua Mungu, wanamheshimu, walikuwa wanamwabudu, wanaenda pale Nyakijoga, wanaenda Karagwe kule Mtagata, kuna maji yana nguvu, unakanyaga udongo, ndio asili ya mtu. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Hii sio kwamba nahisi, najua inaenda kurudisha, kwa sababu slogan ya mwaka, okay, leo tunasema tarehe 1, lakini kuanzia jana tukirudi nyuma 2024 ilikuwa ni Make Kagera Great Again. Kwa hiyo Kagera ilikuwa great, we were great people, tulithamini. Kwa hiyo kwa mfano kama unaona nimekaa hapa, hii tunaita Nyaruju, yani nju ndio ni nju ndio nyumba. Sasa hii Nyaruju maana ni nyumba kubwa.
Mchango wa viongozi hawa wa kimila umekuwa ukielezwa na wadau mbalimbali kwa mkubwa, hasa katika malezi ya jamii sambamba na kuishi misingi chanya ya mila na desturi, na hayo yamebainishwa na baadhi ya viongozi wa dini walizungumza na TNTV.
Babu yangu alikuwa anafanya kazi Ikulu kwa Mtemi. Hata na shamba tulilonalo ni katika kazi yake hiyo. Hivyo tangu niko mdogo nimekuwa karibu sana na Ikulu. Hasa wakati wa Mtemi Gabrieli wa Kabare nilikuwa namfahamu. Alipofariki hapo nilikuwa bado mdogo sana. Nilikuwa nakwenda na babu yangu. Alipofuata Rukamba, huyo alikuwa rafiki yangu kabisa na tulielewana vizuri, na nilikuwa nakwenda hata kwenye Ikulu pale. Tulikuwa tunapata shida katika kusalimiana kwa sababu hawezi kunisalimu. Yeye anasema habari gani? Na mimi nasema abuka, maana yake heir. Heko Mtemi. Basi tulikuwa tunakwenda vizuri. Kwa kweli watemi hawa ambao tulikuwa nao au Nestori wa Kiziba au yani wengine wote hao nimekuwa nao na nimetembea nao. Kwa kweli walikuwa watu wenye hadhi na walifanya kazi nzuri. Na bahati mbaya wale waliofariki wengine hawakurithiwa. Chamtwara alikuwa na bahati ikarithiwa na Rukamba. Na vile vile katika sehemu nyingine kama Iringa imekwenda vizuri. Kule Usukumani tuna watemi wazuri ambao wamekwenda, akina Chenge, akina nani ambao wamepanda kweli walikuwa nani. Na kule Uchagani kuna ambao Mangi Mkuu na Mangi wengine ambao kweli wamefanya kazi nzuri sana. Hivyo kwa namna hiyo sasa katika watemi wetu hawa wanapaswa kulinda maadili ya watu. Hawana nguvu za kisiasa, hawana nguvu za kiutawala, ila wana nguvu za kimaadili. Na wakiwa na nguvu zile za kimaadili, kama mtemi mwenyewe anakuwa na nguvu za kimaadili, anakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa sababu watu wanamsikiliza katika maadili ya kitamaduni, maadili ya ndoa, namna ya kukaa vizuri katika ndoa, wanawake, wanaume, watoto, hata na kilimo, hata na vitu vingine sana. Walikuwa wanahamisa vitu vyote hivyo. Na hiyo wakifanya vizuri wataheshimika. Na nashukuru sana, polepole sasa inaanza kuamka. Hata hapa Bukoba inaanza kuamka. Nilipokwenda kule Iringa nilikuta wanawapa thamani kweli. Ukienda Usukumani wanawapa thamani. Inategemea mtemi ni nani. Kama mtemi yule anajiheshimu na anaheshimika, anaheshimika. Kama mtemi mwenyewe na anakunywa pombe na lewa, haheshimiki. Hivyo tunategemea watemi wale wakiwa na hadhi yao wataheshimika.
Kuna namna ambavyo vitabu vitakatifu vinawataja hawa kama sehemu ya viongozi.
Hata katika katekisimu tuyajifunza sisi. Uwatii nani? Uwatii wazazi, uwatii watemi. Ilikuwa inasemwa kwa na wenyewe kwa walikuwa ni watawala wakati ule. Sasa si watawala, lakini walau tunakwenda nao sambamba katika mambo ya maadili.
Viongozi wa kimila ni viongozi ambao toka zamani wamekuwepo. Kwa mfano katika Biblia utakutana maandiko Musa anawachagua wazee 12, na kila mzee alikuwa anasimamia kabila moja la Israeli. Kwa wazee hawa ndio walikuwa wanasimamia mambo ya mila za Kiyahudi, kwa sababu viongozi wa kimila ni wana watu. Kila kabila lina mila zake, kila ukoo una mila zake, kila taifa lina mila zake. Sasa viongozi wa mila ni watu wanamiliki watu, wanaaminiwa na watu, wana rasilimali watu.
Kwa kuwa viongozi wa mila ni viongozi wa toka zamani na wana rasilimali watu, wangejikita kutangaza amani, kwamba zama hizi si zama za kuishi tena kwa kufuata mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Kuna mila ambazo bado zina nafasi, kwa mfano mila ya kuheshimu wazazi, mila ya mke kuheshimu mume, mila ya watu kurudi nyumbani mapema kabla ya giza, mila ya kuacha ulevi wa kupindukia, mila ya kuacha ugomvi. Hizo ni mila nazo pia kina ambazo zina mantiki katika kizazi hiki. Wito wangu mimi ningewashauri hawa viongozi wa kimila wajikite kwenye ushauri, wajikite kwenye maendeleo, wawashawishi watu kufanya vitu ambavyo vitawaletea maendeleo yao ya kila siku. Wawashawishi watu kulima, kuzalisha, kufanya biashara, kufuga, kujiepusha na madawa ya kulevya, kujiepusha na ulevi wa kupindukia, kujiepusha na mimba za utotoni. Hii vya watu vijana wanakuja kusema wanabeba mtoto wa watu, wanakwenda wanasema ni mila, wanambeba, wanamuingiza kwa kijana usiku, binti hata akiamka asubuhi ambaye ana mtu asiyemjua. Hiyo ni mila, hiyo ni mila ambayo inaendeleza magonjwa ya zinaa na yana ukandamizaji wa watoto wa kike.
Ili mila na desturi za Wahaya ziendelee kuishi, ni lazima uendelee kuwepo mfumo wa kimila, ikiwemo uwepo wa viongozi hao ili kuendelea kuongoza na kuhimiza misingi ya kabila hilo, kama anavyoeleza mmoja wa wazee mashuhuri manispaa ya Bukoba, Maulidi Kambuga, aliyebahatika kushuhudia tawala za wafalme kabla ya ujio wa koloni.
Nishukuru Mungu nimekuwa na bahati hiyo. Kwanza nimekaa eneo la Ikulu ya Wakama Kabale kwa Mkama Rugabandana, nikiwa na mzee aliyekuwa amemuoa shangazi Bwana Kabwoma. Kwa hiyo nimekaa pale, nimeona taratibu zote za maeneo ya eneo la hapo kwenye Ikulu ndo ya Kihaya Akikale.
Tunawezaje kuwaenzi na kuitunza historia ya watu kama hao?
Mimi nadhani kuna mambo yanaweza kuenziwa kurudi katika eneo hilo la chiefdom pale kwenye Kikale. Anaweza kurudisha baadhi ya mambo yakarudi pale ya mila yaliyokuwa yakisaidia hasa katika kututengenezea mazingira ya malezi bora. Na ili swala la kupea ufalme Omukama, zamani walikuwa wanasema yazarwa nengoma, akizaliwa mtoto mkono ameushika namna hii, wanasema amezaliwa na asili ya uchifu. Mkama yazarwa akwasile ngoma. Kwa sasa hivi sijui kama wanaoyaangalia hayo wapo, lakini yakifufuliwa yanaweza kuendelezwa, na ili tuweze kuyafanikisha tuwatafute wale ambao tayari wameishafufua masuala. Kwa mfano kama chifu wa Kanazi. Chifu wa Kanazi anaweza kaandaa asili za kuwa na semina za kuwarudisha watu katika utamaduni, na utamaduni huo ukawa na mafanikio zaidi, hasa na utamaduni wa malezi, utamaduni wa kuwafanya watu wawe na hofu. Kwanza wanakuwa na hofu ya Mungu, pili wanakuwa na hofu ya kutenda mabaya. Zamani hakukuwa hakuna mtu wa kudhulumu haki ya mtu. Huyo akidhulumu anasema na mtoromo kayura nkuba, kama umetenda tendo hili enkube la kutera. Na kwa bahati mbaya umeme ukipita tu radi ikapiga ikapasua jiwe na mtu akafa. Tulizungumza, yule bwana alikula kitu cha bwana fulani, akamwambia nakwenda kwa Kayura Nkuba, Kayura Nkuba ametenda tukio kama hilo. Watu wakawa na hofu. Unaona bwana, usikojoe maeneo fulani, na sheria ya Mungu inakwambia usikojoe ovyo ovyo kwenye miti, kwa sababu kwenye miti kuna kivuli, kuna watu wanakaa pale wanastarehe. Sasa ule mazingira ya usafi, kukojoa kojoa kwenye miti walikuwa wanazuia. Unaambia ukikojoa hapa, oh, kuna nyoka atakugonga, na kweli unaweza kwa bahati mbaya ukamuona nyoka pale, ukasema lo, kumbe panatisha pale, sio mahala pa kukojoa. Kumbe na nyoka alikuwa anapita kwa misingi ya mapumziko.
Je, jamii ya Wahaya inawazungumziaje viongozi wa kimila katika jamii yao?
Mila kwenye jamii kwanza huwa wanatusaidia sana kuelimisha dhidi ya kulinda amani kwanza ya maeneo husika.
Halafu vile vile na kulinda mila na desturi zetu za asili.
Jamii inawapa thamani ile ambayo inatakiwa kupewa.
Jamii tunaendelea kuwapa thamani, kuendelea kuwaheshimu kama zamani walivyokuwa wanaheshimiwa, lakini kutokana na hali mabadiliko ya hali ya mazingira ndio inasababisha, lakini bado jamii inaendelea kuwaheshimu na kuwawekea imani sana.
Hawa viongozi wamekuwa wakiwasaidia vipi? Yaani namna gani mnasaidika kutokana na uwepo wao?
Hawa wazee wa kimila kama wa kimila kwanza wanatusaidia kwa kushauri ndoa zetu, hata ambao hawajawa na ndoa, kuelimisha jamii kwamba watoto wanatakiwa waheshimu mambo ya asili, mila na desturi zenye umuhimu sana, zenye maana. Hivyo hivyo huendelea kurithishana hatua kwa hatua kadri vizazi vinavyokwenda, lakini wazee hao wa asili wa kama bado tunaendelea kuwaheshimu. Na shauri jamii, mwacha mila ni mtumwa. Mwacha mila za kwake kaiga za wengine bila za kwake kuziendeleza, anakuwa ametumikishwa kwa utumwa ambao sio wake. Lakini bora tuendeleze mila zetu za asili zenye maana kama kuwaheshimu wakama.
Kweli sisi viongozi wetu wa kimila tunawaheshimu sana na tunawapa kipaumbele hapa mkoani Kagera, hususan maeneo yetu ya Kiamtwara. Maana bila kuwa na viongozi wetu wa kimila, hata maeneo yote ungekuta yamepotea, ungekuta hata ule uhalisia tulionao kwa sasa hivi tusingeweza kuukuta. Lakini wazee wetu au na viongozi wetu wa kimila wamesimamia sana ardhi yetu, wamesimamia sana mazingira, wamesimamia sana kulinda mazingira na kuondoa uharibifu ule wa mazingira ulikuwa unatokea. Wamekuwa wakilinda kwa utawala wao na wameendelea kulinda na kuwasa vizazi vyote ambavyo vipo mpaka sasa hivi kwamba tuzidi kuheshimu mazingira na tuzidi kuheshimu utamaduni wetu. Kwa hiyo wamekuwa wakisimamia utamaduni, wamekuwa wakisimamia utu wa Mwafrika, wamekuwa wakisimamia mila na desturi za Mtanzania.
Jamii bado inawathamini na kuwatambua na kuwatumia ipasavyo.
Jamii kama jamii, kutokana na utandawazi ambao imeupokea, imekuwa haiwatumii ipasavyo. Lakini kwa wale ambao bado wanatambua umuhimu wao na uwepo wao, wamekuwa wakifaidika kwa kikubwa zaidi, kwa sababu wamekuwa wakipata maadili na miongozo ile ya kiuchifu, wamekuwa wakiendelea kufanikiwa. Na tunaisii jamii na jamii yote kwa ujumla ya mkoa wa Kagera pamoja na mkuu wetu wa mkoa ambaye ameanzisha Ijuka Omuka, basi afike pale akikale Kabale, ashirikiane na mkama wetu Innocent Lukamba, waweze kusonga mbele ili tuweze kusogeza ili gurudumu sote kwa pamoja, pamoja na uongozi wetu wa serikali.
Asante kwa kufuatilia makala hii maalum iliyoangazia nafasi ya viongozi wa mila katika maendeleo ya jamii. Jina langu ni Arnold Kelembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.